Sifu Yesu Kristu. Historia fupi ya maisha ya Christopher Harry Massawe. Kuzaliwa tarehe 17 mwezi wa 7 1958 katika kitongoji cha Wasaa, kijiji cha Kitandu, kata ya Ukaoni. Ilikuwa ni siku ya furaha kubwa kwa baba yetu Mzee Henry Harry Tamamu na Mama Lucia Mamshanga, kwani walibarikiwa kupata mtoto wao wa kwanza wa kiume. Mtoto huyu alibatizwa katika parokia ya Roho Mtakatifu Mango mwaka huo huo wa 1958 na kupewa jina Christopher. Christopher alikuzwa na kulelewa katika familia ya Mzee Harry na Mamshanga kwa maadili ya Kikatoliki, na mwaka 1969 alipata sakramenti ya Ekaristi Takatifu katika parokia ya Roho Mtakatifu Kibosho Mango na kufuatiwa na sakramenti ya kipaimara mwaka 1970. Christopher alianza safari ya elimu mwaka 1970 katika shule ya msingi Mango hadi mwaka 1976 alipohitimu darasa la saba. Mwaka 1977 alijiunga na shule ya sekondari Kinondoni Muslim huko Dar es Salaam, ambapo alisoma kidato cha kwanza na cha pili, na baadaye alihamia shule ya sekondari Kolila na kuhitimu kidato cha nne mwaka 1980. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, Christopher alianza kujishughulisha na shughuli za biashara katika jiji la Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Musoma, Mombasa na Dubai. Hadi umauti unamkuta bado alikuwa anafanya biashara huko Mwanza na Musoma. Ndoa. Christopher alifunga ndoa na Bi Joseph Massawe tarehe 12 mwezi wa 12 1987 katika parokia ya Roho Mtakatifu Mango. Ugonjwa na kifo. Kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita, Christopher aligundulika na tatizo la kisukari, diabetes. Tatizo hili halikuwahi kuwa tishio kwa maisha yake, kwani alikuwa anatumia dawa na kuendelea na kazi zake bila na tatizo. Tarehe 19 mwezi wa 8 2025, akiwa na afya njema kabisa, yeye na mdogo wake Samueli walisafiri pamoja kuja Moshi kushiriki mazishi ya mtoto wa mjomba wao. Walifika salama na kushiriki maziko hayo. Siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 8 2025, majira ya saa 2 mchana, alijisikia kuumwa kifua na alimweleza ndugu yake Samueli. Walienda katika zahanati yetu ya Mango, akapatiwa huduma na kurudi nyumbani. Usiku wa siku hiyo hiyo majira ya saa 6 usiku alilalamika tena kuwa kifua kinamuuma sana, na ndugu yake Samueli aliamua kumpeleka hospitali ya Kibosho kwa uangalizi zaidi. Alipofika hospitali ya Kibosho alionekana kuwa sukari ilikuwa juu sana. Madaktari walijitahidi kumhudumia na kuishusha, na ilipofika Jumapili asubuhi walishauri hahamishiwe katika hospitali ya rufaa KCMC. Jitihada zilifanyika kwa haraka na safari ya kumpeleka KCMC ilianza, lakini walipofika eneo la Usagara Kilima, wakiwa njiani kwenda KCMC, Mwenyezi Mungu aliamua kumpumzisha akakata roho. Wasifu.
Tutakumbuka kaka yetu, baba yetu, mwanaukoo mwenzetu Christopher kwa mengi, lakini kubwa zaidi ni upendo. Alikuwa na upendo mkubwa sana kwa kila mtu. Kwa vijana wengi wa eneo hili la Kibosho walienda Dar es Salaam miaka ya 80 watakiri. Kwa kweli wengi walishukia kwake na kuishi kwake. Christopher alikuwa mpole, asiyependa ugomvi wala maneno mengi. Mara nyingi yeye alikuwa anacheka tu. Tumsifu Yesu Kristo.